Mambo vipi? Mimi ni Michael Goima. Leo nitaenda kuzungumzia kuhusiana na composition kwenye kipengele cha backlight. Karibu. Composition ni vitu vidogo vidogo vya kisanii ambavyo unaamua kuweka au kutokuweka ukiwa unatengeneza picha yako. Vitu hivi tunatakiwa tufikirie kila mara pale tunapopiga picha kulingana na mazingira ambayo tuliopo. Tena nikakuonyesha namna gani ya kutumia backlight katika situation ambayo iliyopo, au kutumia backlight kupata picha ambayo iko kibunifu zaidi. Picha yetu ya kwanza ni hii hapa. Backlight maana yake ni mwanga wa nyuma. Kwa backlight mara nyingi ni mwanga wa nyuma. Mwanga wa nyuma ambao kwa mfano mara nyingi ukiwa unafanya portraits, mwanga ambao unatokea nyuma kwa subject wako au mtu ambaye unampiga picha. Kwa hiyo mwanga wa nyuma ndio backlight, na nadhani ukiweza kutumia mwanga huo wa nyuma kibunifu unaweza ukatokea na picha nzuri zaidi. Sometimes unaweza ukautumia makusudi ukiwa una idea hiyo kwamba naenda kufanya photoshoot na mtu na idea ya backlight nitaenda kuitumia. Au sometimes unaweza ukawa hata location ukakutana na situation ya backlight pia ukaitumia, ambayo backlight ikawa ni ya backlight lakini kama mwanga wa nyuma wa jua ambao wa natural light. Tuangalie picha chache ambazo mimi nimeshawahi kupiga kwa kutumia backlight. Hii hapa ni portrait ya jamaa fulani Jackson ambaye ni model pia na I think musician. Tulifanya naye hii portrait. Hii portrait imetumia backlight. Nimetumia Nikon DF 3200 na nimetumia backlight hapa. Backlight niliyotumia hii nimetumia flash. Kwa hiyo niliweka flash nyuma, niliweka flash nyuma moja ambayo ina trigger, nikiweka kwenye power kubwa kabisa, na pia kwenye kabla ya kuweka kwenye flash kulikuwa kuna kitambaa cheupe nyuma cha silk, kile ambacho kiko transparent, kitambaa cha silk cheupe, nikiweka nyuma, afu nikaweka flash nyuma iko kitambaa, ndio nikapiga ile mwanga wa flash kupitia ile kile kitambaa cha silk. Kwa hiyo ndo tukapata kitu kama hichi hapa. Kwa mbele kulikuwa kuna mwanga kidogo sana wa video light, lakini si lazima uweke mwanga mbele, unaweza usiweke mwanga mbele kabisa na bado picha ikatoka vizuri. Kwa hiyo niliweka mbele tu kwa sababu sehemu ambayo nilikuwa nakaa ilikuwa ndani ilikuwa kuna giza kidogo, lakini sio lazima. Kwa hiyo unaweza uka accomplish njia moja ni kwa kutumia flash ulizonazo. Kama una flash na triggers unaweza ukafanya backlight. Ya pili ni natural light. Hii hapa ni ya natural light. Hii hapa tumetumia natural light na tumetumia flash. Tumetumia flash kwa sababu nilikuwa nataka huyu model aonekane kwa mbele, kwa sababu kama ningetumia tu jua peke yake ingeonekana silhouette. Ambao pia lakini silhouette sio kitu kibaya, au hata kama akionekana giza mbele sio kitu kibaya, inaweza ikaleta pia effect nzuri kwenye situation kama hii hapa. Kwa hiyo sio lazima uwe na flash pia hapa. Unaweza kutumia tu backlight ya jua kama hii hapa, ili kwa ni jua likizama na sehemu ambayo ilikuwa haina vurugu vurugu sana, ni kama kuna milima milima ambayo pako tu plain plain. Kwa hiyo jua lilikuwa linazama vizuri na mwanga ulikuwa nyuma mzuri, nikasema tutumie hii backlight. Lakini nilipata picha ambayo iko dark kwa mbele, nikaamua tu niongeze flash kidogo. Kwa hiyo kuna flash imeongezewa kwa mbele hapa. Lakini si lazima utumie flash kwenye situation kama hii. Unaweza ukapiga tu picha hii hii bila kutumia flash. Backlight hii hapa, hii hapa sasa ndo mfano ambayo haijatumia flash kabisa na ambayo wala haijatumia natural, haijatumia flash kabisa, imetumia natural light completely. Sasa hii ni natural light moja kwa moja. Tumetumia hii kamera imewekwa kwa engo ya chini kidogo ikiface juu. Kwa hiyo hii ya nyuma unaona hapa tumefanya tu overexpose, tumeweka ISO kubwa ku overexpose background. Tumefanya background iwe nyeupe sana kwa kuweka ISO kubwa, kwa sababu huyu yuko mbele ya jua, jua liko nyuma yake. Sehemu ambayo alikuwa anaangalia sehemu mbele yake huku ndo hamna jua, ndo kuna kivuli. Kwa hiyo jua likiwa nyuma yake, kuna nyuma kuna mwanga zaidi, afu yeye anakuwa hana mwanga sana. Ukiongeza ISO vizuri ili yeye aonekane vizuri, ndo unafanya overexpose ya nyuma, ambapo kwa nyuma panakuwa peupe sasa. Kwa hiyo tunaweza tukaona pia kama hii picha imezungumzia kufanya backlight kwa kutumia natural light peke yake. Kwa hiyo hapo umetumia natural light. Hiyo ni nani, ni sky tu ilivyo. Hiyo ni juu tu palivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaona ilikuwa ni muda wa mchana, ndio maana picha imetoka kama hivi. Pia kulikuwa hamna mawingu sana. Kwa hapa kama hamna mawingu sana pia inasaidia. Na hata kama kuna mawingu bado, as long as umeweka ISO kubwa, ume expose background bado itakuwa ni nyeupe. Lakini tu cha kuangalia ni kwamba Usi overexpose sana kupaka mtu wako saa aonekane kwamba haonekani vizuri. Hakikisha tu una muexpose huyu mtu. Yaani unamfanya yeye ndio aonekane vizuri, background ikiwa nyeupe bila shida yote haina shida. Hii ndo kama ile pale ambayo tulitumia flash mbele, nyuma na kitambaa cha silk cheupe, na pia tukatumia video light kwa mbele kidogo. Hii tumetumia flash nyuma, mbele tumetumia natural light. Kwa hiyo hii ni flash tu nyuma. Kuna flash upande wa kulia hapa kama unavyoona huku mwanga unapotokea, na hiyo flash imewekewa gel ya njano, imewekewa gel, orange gel imewekewa gel kwa nini pale ndio imetoa effect kama ya rangi ya njano ya njano. Kwa hapo kuna flash kwa nyuma, mbele hamna flash, mbele ni kutumia natural light peke yake. Kwa hiyo njia rahisi pia ya kutumia flash kama unajua, kama una flash na triggers, kama huwezi kuzitumia sana, unaweza ukaanza kuexperiment na backlight. Unapata mwanga mzuri sana ukiwa una experiment na backlight kutumia flash. Alafu ni rahisi sana kwa sababu nyuma unaweka mwanga unaotaka wewe. Hamna limit pale kwenye backlight. Ni kuangalia tu mahitaji yako pale kwenye kamera then basi. Kwa hiyo inakuwa sio complicated sana na ukiona kwamba inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo jitahidi pia kutumia flash kama unayo na triggers tayari, na kama unazijua kuzitumia, kutumia backlight pia most of the time inatokea effect nzuri. Hii ni natural light completely, hamna flash, hamna nini. Tumetumia natural light nyuma, tumeweka kitambaa cha silk kwenye dirisha ambayo ilikuwa inapitisha mwanga. Tumeweka kitambaa cha white silk kwenye dirisha ambayo ilikuwa inapitisha mwanga, ndio ikatokea hivyo. Alafu pia mbele tumetumia reflector. Unaweza kuona kama machoni kuna hivi vitu vyeupe, hii ni reflector ilikuwa inatumia. Kwa hiyo tumetumia reflector upande wa nyeupe, ukabounce ule mwanga ambao unatoka dirishani ukawa unarudi kwake, na mwanga wa nyuma ndio tume overexpose nyuma, ikatokea picha kama hii hapa. Nadhani hapa ndio mwisho hapa. Hii ndio picha yetu ya mwisho. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Kwa hiyo vitu kama hivi, jifunze kutumia backlight kwenye picha zako. Kwa hiyo kama tulivyoona, tumeona backlight leo na tumeona jinsi gani unaweza ku achieve backlight kwa namna tofauti tofauti, kwa kutumia flash, kwa kutumia natural light peke yake, na pia kwa kutumia flash na natural light. Kwa hiyo jifunze ku experiment na kujaribu kutumia natural light katika picha zako. Inaweza ikaleta effect nzuri, inaweza ikaleta ubunifu kidogo na utofauti kwenye picha zako kulinganisha na watu wengine. Asanteni kwa kuangalia video hii. Tafadhali kama wewe ni mgeni, tafadhali subscribe hapo. Alafu kumbuke kushare video hii na marafiki zako ambao wangependa kujifunza vitu kama hivi. Pia usisahau kubonyeza notification bell hapo juu kuweza kupata ujumbe kwenye simu yako kila mara unapoposti video mpya. Pia unaweza ukanifuata kwenye mitandao ya kijamii, natumia @MichaelGoima. Unaweza ukaniuliza maswali huko, kwa mfano kwenye Twitter au kwa Instagram. Pia unaweza kwa comment hapo chini, comment zenu ni muhimu sana. Kama una swali lolote unaweza comment hapo nikakujibu. Kama kuna kitu ungependa kujifunza unaweza comment pia hapo, naweza nikajaribu kukifanya hapo mbeleni. Mimi nadhani niishie hapo, nawatakia siku njema. Kwaherini.